Majina naitwa Sofia Mgala, ni meneja masoko wa kampuni ya Heritage Drinking Water. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu wakazi wa Riverside wamekuwa wakitusumbua sana na kuulizia kwamba hii huduma tutaizindua lini, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo hii kwa shukrani zako Mheshimiwa kwa kutuzindulia leo kituo chetu. Kauli mbiu ya kampuni yetu ni okoa pesa na tunza mazingira. Kupitia hii kauli mbiu tumeweza kuondoa chupa tupu mitaani. Kwa hiyo tujipongeze jamani wana Heritage. Lakini pia kampuni hii tulizindua miaka mitatu nyuma na tulianza na vituo viwili vikiwemo Kariakoo na Mawasiliano, lakini mpaka sasa hivi tuna vituo 11 na leo hii tunazindua kituo cha 12 Riverside, na wiki ijayo Mungu akijalia tutazindua kituo cha 12 kilichopo gerezani Dati. Kwa sasa hivi tunasubiria majibu ya TBS ndipo tuzindue. Lakini lengo hasa ni kutoa hii huduma kwa wana Dar es Salaam wote kwenye masoko, mashule, mastendi ya mabasi, ili wananchi wapate huduma safi na salama kupitia kampuni yetu ya Heritage Drinking Water.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani ambaye kwa bahati mbaya amepata uzuru, tulitakiwa kuwa naye hapa, ninajiwakilisha mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kibangu, lakini namwakilisha vile vile mstahiki diwani wangu wa kata ya Makuburi ndugu Shirima. Ndugu mgeni rasmi, hapa ni Kibangu, wananchi unawaona, ndio wananchi wetu wa Kibangu wanaisubiri huduma kwa shauku kubwa, kwa sababu ukichukulia bei ya huduma hii, lakini na huduma yenyewe kama unavyoiona na unadhifu uliopo, nadhani wananchi tunaisubiri kwa bidii sana. Hivyo basi nikuombe bila kupoteza muda, kama una la kusema uongee kidogo, lakini baada ya hapo utusaidie kufungua huduma hii ili wananchi waanze kujimwaga. Karibu sana Mstahiki Meya.
Dar es Salaam hoye! Maji, maji, maji ni uhai. Maji, maji. Sana. Kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana asubuhi ya leo katika eneo hili katika uzinduzi wa mradi wetu wa maji kutoka taasisi binafsi ya Heritage Drinking Water. Nami baada ya kupata mwaliko huu nikaona basi ni vyema niweze kufika hapa tujumuike pamoja katika kufanikisha hafla hii. Lakini fursa nzuri sana kwa wana Kibangu na wana Ubungo kwamba sasa taasisi hii inakuja kupunguza ukali. Ukiangalia wengine kuna 600, 500, 700, 100 ngapi, lakini naona mabango yameandikwa 200 200. Kwa hiyo ukigonga pale maji yako 200 unalamba maji, maji yamekwisha. Na sio kitu kibaya, kwa sababu hata ukiangalia katika bia kuna watu wana Windhoek, kuna Windhoek shilingi 3000, kuna 1500, kuna ya buku, wengine wanakunywa dengerua huko nini, yaani uwezo wa mtu unavyomruhusu basi nakwenda. Kwa hiyo tunakwenda kufuta maji ya Kandolo yaliyokuwa yale ya 50 50 hayana ubora, sasa nakuja kwenye maji ambayo maji yana ubora kabisa kabisa. Kwa hiyo niwashukuru sana wana kampuni ya Heritage Drinking Water kwa kupata wazo kama hili. Nasi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono pale ambapo mnaona kuna fursa mnahitaji kuweka mitambo yenu na huduma hiyo, sisi tuko tayari kusaidia na nyinyi kama manispaa ya Ubungo tunawakaribisha sana. Ubungo we. Mwisho niwashukuru sana kwa sababu ndugu zangu, kitu mlichokifanya kinakwenda kuleta tija katika jamii ya Watanzania. Kwa ndugu zangu na wana Makuburi wote na wana Heritage wote, sisi tunachohitaji ni kuweka kitu katika mazingira bora, safi na salama. Na ukiangalia hapa pako safi na salama. Na hata chupa zenyewe ukiangalia Ziko zimefanywa packaging vizuri sana, ziko vizuri kabisa. Hebu lete chupa moja niishike kwanza nione mara moja hapa, ili wananchi waweze kuona kabla sijakata utepe. Nitakata utepe na nitaonyesha hiyo chupa, lakini hapa wakati naongea basi waweze kuiona hii chupa. Unaona jamani, chupa mnaiona? Wakati mwingine kama na mtoto mdogo unaweza ukatoboa hapo ukaweka mrija, mtoto kidogo anakunywa juisi pale. Maana ni nzuri sana na imekidhi viwango. Unaona? Unaona, umeona eh? Hapo hapo unapachika pa pa pa, alafu unapachika pa. Kwa hiyo unaona, kama zile za sanitizer, yani unaweza kusema chupa imetoka Ulaya, kumbe imetengenezwa hapa hapa Dar es Salaam, makubuli kwetu. Dar es Salaam hoye! Samia Suluhu Hassan hoye!
Tayari utepe umekatwa, ishara ya kwamba huduma yetu rasmi sasa ina.
Hii niloshika ni kadi ambayo ni kadi yetu ya Heritage Drinking Water, ina pesa. Natumia kadi kutoa maji. Na punch kadi yangu katika mashine kama inavyoonekana. Balance inasoma ni shilingi 200, ambayo shilingi 200 ni lita moja ya maji. Natoa maji yangu. Cha kwanza kabisa natakiwa nihakikishe chupa yangu ipo sambamba na tobo la kutolea maji kama inavyoonekana hivi. Nitachagua maji, kuna maji ya moto na maji ya baridi. Nataka maji yangu ya baridi, kwa hiyo naminya kitufe cha cold water.